Ndio hela ambayo niliona imeniuma sana katika kununua vifaa, ndio hiyo hela ilikuwa hiyo.
Na labda wakati unaanza issue ya photography, familia yako alichukuliaje hilo swala?
Nakumbuka mimi wakati naanza mara kwanza kabisa nilikuwa sipo katika kwenye photography, nilikuwa nakodisha muziki, muda mwingine napiga mwenyewe DJ, mambo yanaenda.
Okay. Kwa hiyo experience kabisa
Wananielewa? Muulize Keja atakwambia. Nakumbuka nilikuwa na kazi moja hivi. Sasa nimeanza kazi ya photography nyumbani, akaniambia wewe ito kupiga picha utachelewa sana nini, fanya mambo mengine tu, fanya nini hizo hela bora.
Fanya mambo mengine.
Mimi nikakomaa. Na unajua mtu anakuinspire, fanya hivi huko, fanya hivi, mimi nitakupa nini material nini, nitakufundisha nini. Unaona kabisa huku kuna hela tofauti na DJ. Kazi za msimu hizi za kusema unasubiria DJ leo kesho. Na kipindi hicho kazi za muziki ilikuwa ngumu. Kweli nikajikuta nimeanza kuingia taratibu kwenye photography. Ndo hivyo kamera yangu ya kwanza ndo nikanunua, nikaja hapa, ukanielekeza baadhi ya vitu. Ndo nikaendelea kujiongeza vingine, nikajikuta nimeingia mazima. Mpaka leo wakiniona wanasema, kweli ulikuwa umezamilia. Kwa sababu wanaangalia nilikotoka na ambapo niko sasa hivi ni mtu wawili tofauti.
Na wana appreciate tena. Tofauti.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa, sasa hongera sana kwa kushikilia ndoto yako. Nasema ni ndoto haitakiwi iache hivi.
Niwache hivi, shukrani.
Ndoto haitakiwi iache hivi, inatakiwa ipambanie mpaka pumzi ya mwisho. Issue ya photography, ushai date na mteja wako?
Unajua nikwambie kitu, hizi kazi zetu vishawishi ni vingi sana. Zewe, unajua unaweza akaja mteja siku ya kwanza ofisini ukafanya kazi, lakini kumbe mteja, yani ukishatanguliza tayari mahusiano, kunakuwa hamna kazi tena pale.
Sawa sawa.
Siku moja nilikuwa nimekaa zangu ofisini, akaja mteja, nilikuwa nadhani 2000 na ngapi, 2022. Kaja mteja pale tukafanya zetu kazi. Baada ya kuondoka, yule mteja akaa amenitafuta. Nilikuwa sijamtumia bado picha zake kwa sababu unajua kazi zetu mpaka ufanye kazi, uedit, ufanye nini, inahitaji muda kidogo.
Taji akili imeshatulia.
Inabidi utulize kwanza akili, lakini wateja wenyewe wanajua gani hapo kwa hapo.
Unajua tu ni kama ni zile filter pa pa imeenda.
Na nakumbuka yule mteja alikuwa amemind sana kwamba nimemchelewesha kazi yake, lakini mimi nikamwambia kwa kuwa unataka kitu kizuri inabidi unahitaji subira. Inabidi una nini na subira. Nikamwelekeza pale, kweli akawa ameelewa, kama amefanya kazi kweli, nikaa nimempatia kazi kweli, akawa amefanya nini, ame appreciate.
Ameipenda.
Sasa ikawa imetokea siku fulani rafiki yake akawa anahitaji photoshoot. Umeona? Baada ya kuhitaji photoshoot akawa amemdirect kwangu kwamba na mimi kweli nenda sehemu fulani anafanya vitu fulani vitu fulani vitu fulani.
Kwako. Nenda sehemu fulani.
Kweli nikawa nimecheki pale, mambo poa, vipi safi. Mimi ni mteja nahitaji picha. Nikamwambia poa, njoo wapi? Ofisini. Kama amekuja tumefanya kazi pale tumemaliza. Lakini baada ya hapo yule mteja alikuwa anasubira. Baada ya hapo akawa amenitafuta
Huyo ambaye alikuja mara ya pili.
mara ya pili, ambaye ni rafiki yake ambaye alimdirect.
Okay.
Mambo poa, vipi safi. Nilikuwa nakusalimia. Sasa unanisalimia siku nne mbele.
Okay.
Nikamwambia sawa, nashukuru. Nakumbuka jana tumekaa, ilikuwa kama siku ya tatu mbele. Mambo poa, uko wapi? Nipo kazini. Nakuja kukusalimia maana nipo maeneo haya karibu. Mimi nikamwambia karibu, utanikuta nipo wapi? Nipo ofisini.
Ofisini.
Kweli akawa amekuja pale, tumeongea mambo mengi. Ndo siku hiyo akaamua afunguke sasa.
Akafunguka huyo ambaye ndo ambaye picha zake bado hujamtumia.
Ambaye huyo wa pili huyo. Hiyo ndo siku ya tatu. Akawa amefika pale, unajua tumeongea mambo mengi nini na nini. Mwisho wa siku akaambia, unajua mimi nimetokea kupenda sijui toka siku ya kwanza nini. Kwa hiyo nikasema hapo ukiendekeza mapenzi afu na kazi, kazi itafanya nini?
Itakushinda.
Itaharibika.
Basi nikaamua kukaza pale, nikakuta kama ameanza kunipotezea hivi, kunitafuta hamna, na picha zake nikaa nimemtumia.
Mm. Mm.
Lakini baada ya siku kadhaa akaa tena amenirudia.
Tukurudia tena.
Unajua wanaume kukaza ni ngumu sana. Wanaume kukaza ni ngumu sana.
Eh,
Ghafla nikakuta nimeingia tena mazima.
lazima.
Baada ya hapo ni kweli baada ya kuingia naye kwenye mahusiano akawa ananiletea wateja.
Mm. Wote.
Sasa shida aliyokuwa nayo ni shida yake ilikuwa ni moja.
Mm.
Utakuta umefanya kazi na rafiki yake, labda rafiki yake umemposti.
Eh. Eh.
Tunajua kazi zetu hizi bila kufanya matangazo muhimu.
Eh, lazima matangazo nini posti
Kinamuuma, anaenda kugombana na rafiki yake.
na rafiki yake. Ah.
Kwa hiyo shida ikawa ndio hivyo. Kila au utakuta nimekaa nimemposti mteja, nimefanya kazi nini, utakuta nimekaa ameiba namba au ametafuta.
Eh.
So unajua tunduma ndogo hii.
Eh.
Ghafla amepata namba yake, ghafla mteja anakutafuta. Mtu fulani amenitafuta, ameniambia hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Kwa nini anafanya hivyo? Nikamwambia sasa mimi na wewe hatuna mahusiano. Mimi na wewe ni mteja. Sasa anakutafuta wewe ili iweje?
Eh.
Kwa ndio changamoto ya wateja jinsi ilivyokuwa. Ndio mpaka hapo tukaja tukazinguana. Ndio mpaka hapo hajai kuwa tena mteja wangu. Ndio nikakumbuka kumbe ukiweka mahusiano mbele ya kazi, mkishaachana basi unakuwa umepoteza kila kitu.
Shali guys.
Hey, ushapoteza kila kitu. Hawezi kuja tena, hawezi kukutafutia tena wateja. Hey, inakuwa imeshapotea.
Yaani kumbe unge stick kwamba huyu abaki tu kwa mteja mpaka leo hii.
Umekaza. Tungekuwa tunafanya kazi
Ya kweli hapo anasema tunajifunza kutokana na makosa.
na makosa ndio
Ya, sasa ni changamoto sana, pole pia. Lakini pia inawapa funzo na watu wengine kwamba ukiwa kwenye biashara haitakiwi.
na mafunzo na watu wengine. Kwa sasa hivi ndio maana wanakwambia kwa kwenye biashara sometimes roho mbaya inasaidia.
Sawa sawa.
Sababu mteja akija, mteja anaweza akawa kweli amekuja kwamba mimi nimekuja kufanya kazi, tumefanya kazi.
Mm.
Lakini kaja tena likazuka jambo lingine la mahusiano.
Mm.
Bado hata akija kufanya kazi, hautamfanyia kama mara ya kwanza.
Kama mwanzo
Huwezi ukamfanyia kama unamwambia unapiga picha 4000, 3000, 5000, huwezi ukamwambia hivyo. Na sometimes anakuja anapiga, utakuta anapiga kabisa picha bure.
bure.
Kwa sababu huwezi ukamtoza hela, kwa sababu tayari mna mahusiano.
Mahusiano sasa unahudumia.
Tayari unakuwa umesha hapo tayari unakuwa umeshaharibu nini? Kazi. Kwa hiyo ndo mambo ndio jinsi ilivyo.
Aisee, na unawaambia nini labda mtu ambaye anatizama na naye anatamani labda kufanya issue kama ya photography?
Unajua hii kazi inahitaji moyo sana. Na pili, hii kazi ina vishawishi vingi sana. Kama mtu anatamani kuja kufanya hii kazi aje, lakini asitangulize tamaa ya mapenzi mbele.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukitanguliza tamaa ya mahusiano tayari unakuwa umeshaharibu kazi.
Sawa sawa.
Na utapoteza watu wengi, kwa sababu utakuwa unamtaka huyu, na wazuri ni wengi wanazaliwa kila siku.
Of course. Nasema watoto 2000.
Watoto 2000 wana balaa. Kwa hiyo ukiamua kufanya kazi ya photography, zile tamaa we cancel.
Mm. Sawa sawa.
Hey, ni mahusiano.
Mpenzi wako sasa hivi haonyeshi wivu labda kulingana na kazi unayofanya labda hivyo?
Yaani nakwambia hilo swala ndo kila siku tunapambana mimi na yeye.
Mm.
Na ila yeye anavumilia, lakini pale ambapo kila siku nakuta, ndio maana sasa hivi hata ndio maana nimepunguza sana kuposti kazi, kwa sababu kila utakaye mpost lazima atakushuku vibaya.
Mm. Mm. Anaanza kuhisi labda na mahusiano nao.
Sasa sina mashaka.
Ukizingatia kazi zetu hizi wateja wengi ni watoto wa kike.
Wateja wengi watoto wa kike, lakini kwa wanaume, wewe mwanaume atoke kwanza kupiga picha kweli? Tuseme tu kazi zetu hizi, asilimia kubwa wateja wetu ni watoto wa kike.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta umepost umekaa kidogo, ameview pale naye anakuambia tuongee baba kwa kazi nzuri.
Mm.
Wewe kama mwanaume inabidi ujiongeze tu kwamba kuna namna, kuna muda tu anakujibu tu anavyotaka, ni kwamba hajapenda kile kitu.
Eh, kuna nao.
Kwa mara nyingi zaidi tunapunguza.
Ushaigombana na mteja?
Ndio, shaigombana na mteja.
Ilikuwaje?
Kuna siku bana nilikuwa nimepata kazi fulani hivi ya gradu.
Okay.
Sawa.
Mm.
Sasa kufika kule shuleni, mteja alikuwa tumeshaelewana kutoka ofisini kwamba naenda kumfanyia picha peke yake. Sasa kufika shuleni, anaanza kuniambia mimi nilikuwa nahitaji video kwa hela hiyo hiyo, picha pamoja na nini.
Na video.
Nikamwambia mimi nishakuelekeza kwamba video nafanya bei fulani, picha nafanya bei fulani.
Vifaa.
Kwa hiyo wewe kalia shida ukaniomba kwa bei fulani, tukasema nitakufanyia kwa picha peke yake, tukawa tumekubaliana. Lakini unakuja huku shuleni unafanya nini? Unaanza kunigeuka. Akaniambia sijui nini na nini, naomba unisaidie. Mimi nikakaza bwana. Nikamwambia hapana bwana. Wewe cha kufanya tafuta mtu mwingine. Na tushafika shuleni, na shuleni ni mbali hapo.
Eh.
Ah, nini na nini, inabidi pale, unajua kazi hizi inabidi usiwe na hasira bwana.
Mm.
Ah, mimi nikatumia hasira pale, nikawa nimefanya nini? Nimeondoka. Ndo mpaka leo huyo mteja mpaka leo tuna mahusiano naye kwa sababu ya hivyo.
Mm.
Unajua mtu mnapokubaliana kitu inabidi mfanye kitu fulani.
Yeah, kweli. Ah, lakini wewe kwa hapo ulikuwa siri, yani ulikuwa sahihi.
Nilikuwa sahihi.
Eh.
Lakini unajua anakwambia, unakuta anakwambia mbona jamaa fulani anafanya bei fulani pamoja na video. Sasa unatakiwa, kwa nini usingeenda kumchukua huyo jamaa akakufanyia hiyo bei?
Usienda
Kwa nini ulinifuata mimi na tukaelewana?
eh.
Leo hii unakuja huku unaanza kunigeuka.
Mm. Na shuleni lazima ni mbali.
Na kwa kuwa na alikuwa ameshanipa advance, sina cha kupoteza.
Okay.
Kaa nimepanda zangu gari, nimerudi zangu ofisini.
Ushaigombana labda na mtu mwenzako ambaye anafanya issue kama unaifanya wewe?
Ah, hiyo ishaitokea hiyo.
Ishaitokea. Na situation ilikuwaje?
Unajua sometime kuna siku bana ilikuwa na jamaa mmoja alikuwa anafanya naye kazi. Sawa.
Mm.
Sasa mimi nikaa nimeondoka, nimeenda sehemu fulani, nikaa nimemwachia vifaa bana, fanya kazi, fanya kazi.
Okay.
Alafu mimi sichukui hata 100 hapo.
Mm.
Umeona? Wewe hiyo utakaopata utajua eh?
Utajua wewe.
Utajua wewe. Lakini bado nakuta mtu umemfanyia hivyo, lakini bado anataka wewe ndio umtumie tena hela ya kula tena.
Umemwacha ofisini, umemwachia vifaa kila kitu, alafu wewe tena utume hela yako.
Umemwacha ofisini hapo. Umemwachia vifaa, Utume tena hela ya kula ambaye tena haupo kazini, upo kwenye mambo yako mengine. Kwa hiyo issue ndio ikawa hivyo, ikawa changamoto na mpaka leo.
Da, pole na changamoto. Unajua sio kila mtu, unajua hata hizi fani, mtu mwingine anaweza kawa rafiki yako wa karibu, ukaamini kwamba labda huyu naweza nikafanya naye kitu kikubwa, lakini kumbe njia yako wewe sio njia yake.
Sio njia yake, tofauti kabisa.
Ni tofauti. Sasa wewe
Na yeye unajua sometimes unajua unaweza kumwachia mtu vitu. Yeye ajue umenunua shilingi ngapi, umewekeza shilingi ngapi.
Yeah,
Yeye anatumia ovyo ovyo tofauti na unavyovitumia vile vitu, unapovitunza inakuwa ni tofauti.
ni tofauti.
Ni tofauti. Kwa sababu yeye anakuwa hana hasara na kitu chako. Na anakuwa haogopi kukipoteza kwa sababu sio chake.
Sawa sawa.
Na unakuwa haupo, kwa hiyo anafanya ule anaofanya nini, anaotaka yeye.
Nataka yeye.
Kwa hiyo issue ndio hivyo.
Piga picha na Mopossibletv.
Mopossible Studio, ndoto zinageuka kuwa uhalisia.